Lazima serikali ikupatie kazi, sisi wenyewe tunaweza kufanya biashara yetu, lakini kile tuko naye shida, mimi nikianza sukuma, wewe pia utaanza sukuma. Hiyo si biashara. Angalia huyu anafanya biashara gani, wewe pia tafuta biashara aina nyingine, tafuta akili nyingine. Angalia Makalenjin wanakimbia, wanapata, wanakuwa na tajiri na hiyo. Sisi kama Ethiopians ni Waborana, ni Wasomali, ni kama sisi wanaweza kukimbia. Mbona sisi Waborana wa Isiolo hatuwezi kukimbia? Kwa nini? Hiyo ni talent Mungu ametupatia, mbona hatuna hiyo talent? Kwa nini tuongojee mkono tupatie serikali, na sisi Mungu ametupatia talent? Kuna wale wanaimba na wanapata, wanafaidika na hiyo. Sio usidepend kitu ambayo serikali peke yake itakupatia. Hata nyinyi mulete hiyo talent yenu mtumie ndio itusaidie. Kwa sababu hiyo talent tumekuwa kabisa sisi. Watu unaona hata saa hii ukisikia Samburu moja amekufa, serikali anasikia uchungu because huyu Samburu kwa nini? Hiyo talent yake ya kurukaruka analeta wa tourist kuja kwa Kenya. Lakini wewe unakaa hapa, ni faida gani uko nayo kwa Kenya? Ujiulize ni talent gani umepoteza talent yetu yote. Ni mokoka. Angalia hiyo mokoka wao unakula, Wameru wanapanda, wanakula kama vile sisi tunakula. Hawakuli. Hawakuli kabisa. Watu wetu wana mokoka asubuhi ikifika. Hakuna kazi nyingine sisi tuko naye. Wanawake hawana wanaume kwa sababu wanaume wote wamebebwa na mokoka. Mwanaume afikiri maisha yake, maisha ni mokoka. So usilaumu saa ingine serikali, sisi wenyewe tujilaumu kwa sababu mambo zingine ni sisi wenyewe ndio tunajiletea. Hata kama tunasema serikali inaleta maisha ni ngumu, lakini hata sisi tujilaumu sisi wenyewe. Ingine tunaomba serikali ajili ya shida tuko nazo, watoto wetu wengi, kwanza ikikuja makambili na kuja, sisi hatuna youth. Watoto wetu wote wameingia kwa drugs. Watoto ukienda hapa utakuta watoto wote ni walevi, watoto wote ni wazimu. So tunaomba serikali pia atujenge rehab ambayo at least hii watoto waingishwe.